Mipango ya kitaifa imeonya wanakandarasi wanaochelewesha ujenzi wa nyumba za bei nafuu Shauri Moyo, huku ikisisitiza kuwa vijana wa eneo hilo wanapaswa kupewa kipaumbele katika ajira za mradi huo. Kamati hiyo inayoongozwa na mwenyekiti Johana Ng'eno ilitembelea mradi kutathmini maendeleo ya ujenzi wa nyumba nafuu na kuonyesha wasiwasi wake kuhusu ucheleweshaji wa miradi ya serikali. Ng'eno alisema kwamba wanakandarasi wasiowajibika. Aidha, kamati ilisisitiza kuwa vijana wa eneo hilo wanapaswa kupewa nafasi za ajira ili kujiendeleza kimaisha.
Around 4 projects, and we still have another, I think another 6 projects which we are yet to visit and inspect and check what is going on. Though it is not complete, but you can see the workmanship and obviously you know the product of this project is going to be good. The only issues that we have here is the time, because we remember very well that the president is the one who launched this project around 4 years ago. And we had come here also 2 years ago to inspect on whether the project has moved. And we realized that at that time, the project had not even started. They had done the excavation.
Of the housing project, and we are glad with what we have seen. Personally, for me, what I'm so glad about to have seen is the gender balance on the sites. It is good to see women operating the plant operators, other equipment. And our ask as a committee, as the chairperson has said, is that we need more people on these sites. The capacity of these sites does not warrant the number of people we are finding. So we'd expect big sites to have thousands of people working on those sites, even for the program to be able to be implemented in shorter periods and implemented successfully as we'd want.
Nyumba unabadilisha maisha. Kwa mfano ukiona hapa nyumba hizi quality ni nzuri, isipokuwa inaenda kwa polepole. Kwa hivyo tukiwa hapa kama kamati, tunataka tusemezane na State Department ili kwamba ile quality hata kama ni nzuri, but the project should be completed on time.
Na tukitoka huko kwa sasa.